Shalom ndugu zangu, nafikiri ushawahi kusikia habari kuhusiana na mnara wa Babeli. Baada ya gharika, wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem, Ham pamoja na Yafeti. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Zamani hizo nchi yote ilikuwa na lugha moja, pia ilikuwa na usemi mmoja. Ndipo ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Udongo wa nchi ya Shinari ulikuwa mzuri sana kwenye kutengeneza tofali. Hivyo watu hawa walikuwa na lengo la kutengeneza mnara mrefu. Sehemu hiyo wangeifanya kama nyumbani kwao, hivyo wasingetawanyika dunia nzima. Basi watu wao wakaanza kazi. Lakini Mungu alishuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mungu akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasikilizane maneno wao kwa wao. Basi Mungu alichokifanya, aliwachafulia usemi wale watu, yaani badala ya kujenga ule mnara zikawa fujo. Watu walishindwa kuelewana, yaani sawasawa mafundi wanaojenga nyumba moja, huyu akisema lete tofali, fundi anayeambiwa apeleke tofali anapeleka mchanga. Huyu akisema haya lete lami, fundi anayeambiwa apeleke lami asikii neno lami kwenye kichwa chake, anasikia kokoto. Basi mnara wa Babeli ulifeli kwa namna hiyo. Basi Mungu akawatawanya watu kutoka sehemu hiyo, wakaenda sehemu mbalimbali za dunia, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo ndio jina lake likaitwa Babeli. Yaani kwa nini? Kwa sababu sehemu hiyo ndipo Mungu alipochafua lugha ya dunia yote. Hapo ndipo wakapatikana watu wanaoongea lugha fulani wakakaa sehemu yao, na wengine wanaoongea lugha tofauti na wao walikaa nchi nyingine. Hii ilikuwa ni historia tu kiufupi, lakini kuipata habari hii vizuri, soma kitabu cha Mwanzo katika Biblia sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 9. Utapata kiundani na kiurefu zaidi. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Amen. Basi usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment. Shalom.